Basi awali ya yote nimshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amenipatia kibali hiki cha kusimama mahali hapa. Ni kwa neema ya Mungu nimesimama mahali hapa. Siku ni nyingi sana, nadhani kama miaka 6 hivi imeisha sijakanyaga mahali hapa kwa ajili ya huduma, lakini nimekuwa nikija kwa ajili ya shughuli na harakati za jimbo mahali hapa. Jamani, Yesu asifiwe. Na la pili pia ni washukuru wazee wangu, wazazi wangu na walezi wangu. Nimeokokea kanisa hili, ilikuwa mwaka 2015 nikiwa kidato cha 3 Bogwe Sekondari. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi hamnitambui kwa sababu kuna wakati nilitoka nikaenda Dar es Salaam, baada ya muda nikarudi tena. Mungu. Haleluya. Niombe ujiandae kwa ajili ya neno la Mungu. Ni kweli tuko hapa kwa ajili ya jimbo letu la Kasulu, na tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa sana. Ugeni mkubwa sana. Nakuja hapa askofu mkuu wa kanisa letu la FPCT Taifa atakuja hapa, yeye pamoja na waandamizi wake wote wa kitaifa watakuwa hapa. Na itakuwa tarehe 8 tu, sio mbali, bado kama siku 30 hivi, tarehe 8 mwezi wa 10 watakuwepo hapa kwa muda wa siku 2. Watakuwepo tarehe 8 na tarehe 9 mwezi wa 10. Jamani, Yesu asifiwe. Sasa kwa ugeni mzito unaokuja kutoka taifani, sisi watu tunasema hivi, Saulaligwa akarara arahagarara. Amen. Nisaidie kumtafsiria huyo ambaye sio Muha. Yaani ukipata ugeni, kuna namna fulani moyo wako unajihimu kwa ajili ya kujitabisha na kujihangaisha kuhakikisha mgeni wako hagundui mapungufu ulionayo. Hata kama ungekuwa na viwango vya hali ya chini kabisa vya uduni uliopindukia viwango, lakini anapokuja mgeni unapambana kuhakikisha kwamba huyu mgeni asiondoke anajua madhaifu yangu. Jamani, haleluya. Kanisa, haleluya. Sikiliza, anapokuja askofu mkuu ananyenyuka yeye na meza yake, ananyenyuka yeye na waandamizi wake. Halafu akija akafika hapa, tunatarajia kupata ugeni mwingine mkubwa, linaitwa Kongamano la Kanda ya Magharibi. Kongamano la Kanda ya Magharibi, hapa tunachukua wilaya zote za mkoa wa Kigoma, tunazo karibia 6, 7, zote 7, kuanzia wilaya ya Buhigwe, wilaya ya Uvinza, wilaya ya Kigoma mjini, vijijini, Kibondo, Kakonko, Kasulu vijijini, Kasulu mjini, nani, wote wachungaji makanisa yetu watakusanyikia hapa. Wapi? Kasulu FPCT. Jamani, Yesu asifiwe. Unaona jinsi mlivyo wazito, Mungu amewaheshimisha. Yaani taifa zima litakuwa hapa, lakini wachungaji wote kanda ya magharibi wote, kuanzia Kakonko mpaka Kigoma mjini mpaka Buhigwe na Uvinza yake, wote watakuwa kanisa gani? FPCT Kasulu. Yesu asifiwe. Nisaidie kumgeukia jirani, mtazame usoni, mwambie wewe ni mkubwa. Yaani taifa linapopanga kongamano likasema tukutanie mahali fulani, maana yake ni nini? Mmeaminiwa. Haleluya. Hebu mpige pige kidogo begani, mwambie tumeaminiwa. Jamani, Yesu asifiwe. Umeaminiwa na mbingu zimekuamini. Ndiyo maana wachungaji wote wanakusanyikia hapa hapa kanisa hili hili. Umeaminiwa. Mwambie jirani yako tena, umeaminiwa rafiki. Jamani, Yesu asifiwe. Shida inakuja pale ambapo umeaminiwa wewe halafu na wewe haujiamini.
Hiyo nayo ni changamoto. Mwambie jirani yako, hiyo nayo ni changamoto. Yaani watu wameweka matumaini juu yako, halafu wewe haujiamini. Na kutaka kujiamini maana yake ni nini? Ni kutokumkaribisha mgeni wako. Mgeni anasema nafikia Kasulu. Sasa Kasulu atakula nini? Ataoga wapi? Atalala wapi? Mtu wa kwanza kufikiria mambo hayo ni kanisa la Kasulu. Jamani, Yesu asifiwe matakatifu. Muda wetu umekimbia sana. Roho Mtakatifu anisaidie. Tuna saa 7 na dakika 7. Lakini Roho Mtakatifu anisaidie. Lakini pia nikuombe utoe sadaka ya muda. Yaani kukaa mbele za Bwana, hiyo nayo ni sadaka pia. Yaani kukaa kwenye uwepo wa Bwana, hiyo nayo ni sadaka. Jamani, haleluya. Uwe mvumilivu kidogo, tajitahidi kukimbia. Somo letu linasema raha ya kukumbukwa na Bwana. Raha ya kukumbukwa na Bwana. Naomba tuhame huko kwenye changizo kwanza, turudi kwenye neno la Mungu. Raha ya kukumbukwa na Mungu aliye hai. Nisomee kitabu cha Mwanzo, chukua microphone. Nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasemaje mtumishi? Aliyefika naomba tusomee. Aha, kwa kuwa
Mwanzo 18 na mstari wa kwanza hadi 14. Biblia inasema Bwana akamtolea Ibrahimu karibu na mialoni,
Bwana akamtokea,
akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni na ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwaraki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao,
akawaandalia mbele yao,
akawaandalia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yupo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuongeze kitabu kingine, wa Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 20. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa 20. Nitasoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote wanaume kwa wanawake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, ili kumuudhi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utayangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake kamwe. Ikawa hapo alipoendelea kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikike. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Mstari wa 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Na akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Mstari wa 18, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukuhuzunika tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaomba mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Funika kichwa chako. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninaomba e Bwana, nguvu zako zikaachiliwe juu ya neno hili, ukalivuvie neno hili likafanyike msaada kwa watu wako na kwa kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninanyamazisha kila aina ya uharibifu na